Inasema aliyetundikwa, yani aliyesulubiwa, amelaaniwa na Mungu. Na Wakristo wanasema amewekwa pale msalabani kwa sababu ameibeba laana yao. Yaani wanakubali huyu mtu ameibeba laana.
Ustadi Kinyogoli, umekuja na hoja nyingine ukasema, je, Yesu amelaaniwa kulingana na kitabu cha Torati 21:22 inasema kila aliyetundikwa msalabani amelaaniwa. Na nyinyi wa Kristo mnasema ya kwamba Yesu Kristo alitundikwa msalabani bimana amelaaniwa. Kwa hivyo nataka kujua, je, Yesu alilaaniwa kwa kile kitendo cha kutundikwa msalabani? Haya, sasa nataka unisikize katika hizo hoja zangu, kwa sababu Qur'ani inakubali Yesu ni mtakatifu, Biblia inakubali kuwa Yesu hakutenda dhambi. Qur'ani 19:19, kumbuka Jibril anamwambia Mariamu kuwa yeye amebeba mtoto mtakatifu, amebeba mja mtakatifu. Na katika kitabu cha Petero wa kwanza 2:22 Biblia inasema Yesu mwenyewe hakutenda nini? Hakutenda dhambi. Kwa hivyo Qur'ani inakubali Yesu ni mtakatifu na nani? Biblia bado inakubali Yesu ni mtakatifu. Lakini je, inakuwaje huyu Yesu tena ametajwa kuwa mtakatifu, halafu kunatokea swala hapa kwamba ametundikwa msalabani na kila aliyetundikwa msalabani amelaaniwa? Sasa je, Yesu alikuwa amelaaniwa kile kitendo cha kutundikwa msalabani? Nisikize katika hizi hoja shehe, kwa sababu Suratul Maida sura ya 5 aya yake ya 101 inasema, enyi Waislamu msiulize maswali ambayo yakidhihirishwa kwenu yatakuchukizeni. Mumeambiwa nyinyi Waislamu mtuulize sisi ahlul kitabu maswali magumu magumu, kwa sababu yale rahisi tutayafumbua, alafu nyinyi mutachukia. Sasa nisikize katika kitabu cha Wagalatia 3:13 Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Nasikia Biblia inasema kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Nikupe mfano tu ulio hai hapa. Polisi anapokushika kama anahitaji kukufunga, lazima akufanye mhalifu kwanza. Sio kwamba kumhalifu, lakini kwa sababu yeye anataka kukufunga, lazima akufanye mhalifu kwanza, hata kama huna makosa, ndio akupeleke mbele akakufunge. Vile vile hawa Wayahudi walitaka kumhukumu Yesu kulingana na Taurati. Sawa sawa. Kwa hivyo Yesu kama angeenda bila laana msalabani, wangekuwa wamekosea Taurati. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima wambandike ile laana ya dhambi kwanza ndio wamsulubishe. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kwanza wamfanye yeye kuwa laana kwanza, halafu ndio wafanye nini? Wamsulubishe. Kwa hivyo Yesu hakuwa laana, lakini walimfanya, watu walimfanya, Wayahudi walimfanya laana ili wapate nini? Wapate kumsulubisha. Umeelewa shehe? Halafu katika hoja yako ya mwisho ambayo ulikuwa unaiuliza, je, huyu Yesu nyinyi wa Kristo mnasema kwamba alibeba dhambi zenu na yeye alienda mbinguni, bimaana siku ya kiyama ataingia motoni, kwa sababu wenye dhambi wote wataingia wapi? Motoni. Na Yesu mulimpatia dhambi zenu zote za ulimwengu mzima.
Kiwa mbele ya Mungu na madhambi yake, Yesu anakwenda wapi? Kwa sababu kwa Mungu ni mambo mawili tu. Una kheri kwa maana ya thawabu peponi, una madhambi motoni. Yesu kashabeba madhambi yenu wa Kristo wote duniani. Amekwenda na madhambi yenu mbele ya Mungu. Mwenye madhambi kwa Mungu anakwenda wapi? Je, unakubali wewe Mkristo mfuasi mwaminifu wa Ukristo kwamba Yesu atakwenda motoni kwa Mungu kwa sababu ya kubeba dhambi zako?
Kwa sababu mulimpatia dhambi za ulimwengu mzima, yeye ana dhambi na ataingia motoni. Tunarudi katika pale pale, Qur'ani inakubali kwa Yesu hakutenda dhambi, na Biblia bado katika kitabu cha Petero wa kwanza 2:22 inasema yeye hakutenda dhambi. Inakuwaje wewe unamsukumizia kwamba yeye ana dhambi? Na kama je angekuwa na dhambi, angekuwa kuna fursa sahihi ya kwamba amefika mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuingii wenye nini? Hakuingii wenye dhambi. Nisikize katika hii hoja yangu. Katika kitabu cha Yohana 1:29 Biblia inasema Yohana Mbatizaji alimwona Yesu anakuja akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Akamwona Yesu anakuja akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa ilikuwa iko hivi itikadi. Kondoo ndio alikuwa anatumika katika ondoleo la dhambi. Mtu alikuwa anamchukua kondoo, anampatia yule kondoo dhambi zake. Katika itikadi za Kiyahudi za kitambo za utakaso, mtu alifaa kumpatia kondoo, mtu alifaa kuchukua kondoo, alafu zile dhambi zake anazipatia kondoo, halafu kondoo anachinjwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya dhambi za huyu mtu. Halafu kitu ambacho kilikuwa kinatakasa dhambi za huyu mtu ni damu ya yule mwanakondoo. Damu ya yule mwanakondoo ndio ilikuwa inatakasa huyu mtu. Vile vile Yesu hangeweza kwenda mbinguni na dhambi kwa sababu gani? Ile damu yake ndio ilikuwa inafanya utakaso wa dhambi zote, ile damu yake. Unasikia? Yesu alikuja kutukomboa katika laana ya dhambi ni vipi? Yesu alikuja kutuondoa katika hizi dhambi za milele, kwa sababu pindi tulipoanguka pale Eden tulifaa kufa mauti ya milele, lakini badala yake Yesu alijitoa kama mwanakondoo wa mwisho, kama kafara ya mwisho, ili sisi tukapate uzima wa milele kupitia kile kifo chake. Ile kifo cha milele kiligeuzwa na baadaye kikawa nini? Kikawa uzima wa milele kwa wote ambao wataamini katika ondoleo la dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kinatakasa dhambi ni ile damu yake. Kwa hivyo Yesu mbinguni hakupanda na dhambi yoyote, ni mtakatifu. Na kama ulikuwa unafikiri unataka kuleta hoja utuweke mtego ati Yesu ataingia motoni, kama kuna mtu ataingia motoni ni Allah wa Qurani. Hiyo hadithi imethibitisha katika Al-Lulu wal Marjan, hadithi yake ya 1810 imesema Jehanamu itauliza, je, kuna nyongeza? Mpaka Allah mwenyewe atakapoingiza humo unyayo wake humo Jehanamu, ndipo Jehanamu itasema cut, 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 inatosha, inatosha. Kwa hivyo kama kuna mtu ataingia motoni ni Allah wenu wa Qurani. Yeye mwenyewe anawaahidi pepo, lakini mwenyewe anaenda motoni. Umenielewa shehe?